Upo?
Asante Hasna. Kabla sijaingia ndani, shemeji yupo?
Yupo ndani.
Haya. Sasa tuone kama tuna leo tutaweza kujisomea kweli.
Twende tukajisomea, kuna shida. Twende.
Hasna. Uko haraka. Homework ya mwalimu shamaliza tayari? Ona mwenzio bado. Yaani ndio nilikuwa nataka nije tusaidizane huko.
Hakuna shida, nitakusaidia.
Haya, chukua kwanza daftari langu. Ili pitie pitie za kwako. Peni kwa. Wewe Hasna, mpangilio gani huu? Mwalimu katupa mpangilio huu. Ona. Hebu angalia mwenzio. Mwalimu sikatupa kabisa mfano hapo unani darasani tupitie mpangilio huu sasa hivi. Mbona wewe umeona mpangilio wako?
Kwani kuna tatizo?
Unajitafutia fimbo. Wewe subiri sasa.
Saa 12 sasa hivi. Mume wangu naye bado hajarudi. Sasa atakuwa amepita wapi jamani? Halafu Hasna mdu anafanya nini? Yaani ananichanganya kweli huyu binti.
Wewe mbishi tu lakini ticha hajatuelekeza hivyo.
Wewe nilikueleza nini ukanyaga katika nyumba yangu?
Shemu. Mbona utafanyia hivyo lakini? Kumbuka sisi hapa tunajisomea na tuna ndoto zetu.
Nyamaza! Kwa ndoto gani ulionayo wewe?
Lakini wifi.
Wewe. Nimeshakuzuia kuna niingilia katika maongezi yangu. Haya. Naomba utoe takataka yako ndani mwangu.
Shemu.
Toka! Harakisha basi wewe. Wewe, Hasna nini? Hasna mama yako mzazi. Wewe, na kama ukirudia kuja hapa, aiseta kumwagia maji ya moto. Muone ulivyo kwanza. Kimtu chenye kifupi. Kione kwanza kilivyo. Kwenda huko na usije karudi hapa tena. Kenge wa mbugani wewe. Halafu wewe, nyanyuka kufanya usafi ndani na uandae chakula cha jioni. Unasikia? Nilikuwa nasema unafanya haraka kunyanyuka. Nimo ndani kaka yako akija mwambie. Pumbavu wewe.
Manyanyaso kwako yamezidi, unajiuliza hivi kwa nini umekuwa mpweke uelewi. Oh, Hasina, kama mateso nayopitia, ila bado navumilia. Mungu yupo tapambania. Oh, vumilia, ino dunia, ino dunia, wasivumilia haya yote yatapita, wasivumilia na imani yatakwisha.
Umedekija hapa? Naomba urudie, nyumba yangu haijatakata. Tafadhali usinichanganye kabisa. Rudia. Fanya haraka, mume wangu amekaribia kurudi ndani, asije akakuta pachafu hivi. Rudia na patakate. Hapo usinichanganye kabisa, maana hapa utaondoka muda si mrefu. Yaani mwanaume kweli, hadi muda hujafika nyumbani. Jamani, wana mwingine wakoje? Shachoka kwanza mimi kusubiri mtu. Halo. Naambia shogangu. Hapana, mimi nipo tu mami. Nimekumisi pia. Kesho nitakuja nikuone nadhani. Oh, si mambo madogo madogo bwana, usijali. Aya, poa mamangu. Poa kipenzi. Aya. Unazidi kunichanganya tu. Mama peshachanganyikiwa, fuata azidi kunikoroga tu.
Wifi, nimemaliza, naomba nikaendelee na masomo.
Wewe umemaliza kazi wewe? Unanichekesha ujua sina. Haya, usiku tunakula hayo masomo yako au? Nakuuliza, unanitupulia macho kama mjusi kabana mlango. Tunakula haya masomo yako au? Hebu hasi natumia akili. Tafadhali usije kunifanya nikakuvuruga humu ndani mpaka kakao kusahau. Sawa? Naomba ukaandae chakula cha jioni. Toka hapo bana.
Na wifi yake kutokuria, na shuleni kamzuia, uganga uchawi anajivunia, atafunzwa na dunia. Wakija ndugu wa mume wake, vituko vingi anawafanyia, wakija
Yaani mimi mwanaume kanipa kazi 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 ambayo siiwezi jamani. Hivyo mtoto mimi nitaishi naye vipi labda?
ndugu zake yeye, wejamii anawachangamkia.
Kwa hali hapana.
Mwanamke katili,
Hapana kwa kweli. Mimi hata niona pressure tu.
na wifi yake ana amani, kila kukicha kwake kilio. Mke katili, una roho gani? Una heshima hata kwa mmeo? Badilika mwanamke katili, badilika, uchawi una mwisho. Badilika, mpende wifi yako. Badilika, dunia
Asna. Asna.
Shikamoo kaka.
Mdogo wangu, una shida gani?
Hakuna shida kaka.
Hakuna shida wakati naona umejishika shavu kabisa hapa. Sura yako yenyewe inadhihirisha kabisa kuwa una shida. Eti una shida gani?
Hamna, hakuna shida yoyote.
Mdogo wangu. Unajua hakuna kitu kigumu kama kuficha moto wakati moshi unaonekana kwa juu.
Hakuna shida kaka, leta mzigo nikuambie.
Sawa. Alafu fumba macho.
Kwani kuna nini?
Wewe fumba macho. Haya, fumbua.
Ya nani?
Nakwambia nikitoka nje. Jitunze hivyo hivyo.
Aya.
Baby.
Mume wangu huyo. Pole na kazi.
Asante baba.
Na nimechoka kweli.
Basi njoo upumzike.
Ah.
Aya, niambie.
Mke wangu nimechoka. Hapa natamani nipate maji ya baridi kwanza. Changamshe mwili afadhali.
Lakini nimeongea na wewe muda si mrefu. Nilikwambia uniletee zawadi, ipo wapi sasa?
Zawadi nimekuletea tu usijali. Kwani lazima ione hapa?
Sio mbaya.
Zawadi yako ipo, usijali.
Aya, sawa.
Alafu Asna, kipindi nipo njiani mjomba alinipigia akasema na shida ya kuongea na wewe. So chukua simu hii hapa kampigie basi. Kwa mke wangu. Kaandalie maji ya kunywa kwanza. Kama
Lakini wewe mume wangu muda mwingine unazingua bwana.
wewe. Nishakwambia mara ngapi kuhusu hizo lugha zako za kihuni?
Basi samahani.
Yaani hapo tu unanichoshaga tu. Yaani hapo tu.
Lakini mimi nimekusubiri sana humu ndani.
Hata kama lakini hizo lugha za kihuni zinatoka wapi? Mara ngapi nakukataza kuongea hizo lugha za kihuni? Eti.
Sorry. Aya, ngoja nikakuandalie maji.
Fanya chapu.
Aya.
Afadhali maji yamekata. Kwa nguo hizi zingenitoa makucha.
Babe.
Bwana unanikinga.
Sasa nini maana ya haya sasa?
Kwani vipi?
Sasa nilikwambia kwamba mpira ukianza niamshe. Ona, mechi iko mwishoni ndo unaniamsha nini sasa?
Lakini mume wangu ulikuwa umelala.
Tena kwanza hujaniamsha, nimeamka mwenyewe.
Nimekuamsha mno.
Wewe umeniamsha saa ngapi?
Nimekuja chumbani kuamsha, hujasikia.
Yeah. Ah. Kwanza sasa nakaenda wapi?
Yupo nje.
Yupo nje. Anafanyaje?
Nimemwambia akafue nguo.
Oh, mimi sitoki. Ila kuna mambo fulani nitayaweka sawa pale.
Wifi, maji yamekata.
Okay, sawa. Kachukua ndoo ufuate jirani hapo kwa mama Neema.
Asna. Hebu sawa, subiri kwanza nimwagize kwanza hapa kuna simu.
Lakini mume wangu nguo hazijafuliwa kule nje.
Hebu chukua hii hela. Kaniwekea kwenye simu. Nataka ninunue bando. Sawa. Namba yangu sio kichwani?
Fanya hivyo. Maji yenyewe nitamwagiza sababu ataileta. Nini sasa mama?
Sasa mimi mtu nimemwagiza afu namwagiza kwa nimekuelekeza.
Ni sawa lakini na mimi nimemwagiza. Alafu kuhusu maji yenyewe, mbona hapo ataleta ukimpigia tu simu analeta moja kwa moja.
Lakini mume wangu analeta machafu.
Analeta machafu kwa hiyo pale kisimani kwa maana yenyewe ni masafi.
Aya, kwa maisha.
Ko leo uende saluni?
Ah, mimi nimechoka siendi kwa kweli.
Kwa bora wako. Sikia sasa, tunakoelekea, unaelekea kwenye zigo. Ko punguza kula mama, punguza kula. Nini sasa?
Kwa mimi naenda ni mimi mkubwa au ndo kusema.
Hebu angalia mimi, alafu jiangalie na wewe. Eh? Sikia sasa, mimi niko hapa nje napiga upepo kwanza kidogo.
Aya, acha mimi niangalie angalie kidogo kidogo.
Wewe angalia hata hivyo nimekuta naishiria kwa. Ushamaliza thamani kwangu.
Aya. Sasa nitadili na Hasna. Siwezi mimi kuwa namwagiza afa naagiza na kakaka na kubali. Nitakachomfanyia yaani hata sijui kabisa. Aya basi.
Ah basi pole pole. Zamu yako. Mimi sio kama wewe. Ah, Bwana Junior.
Kaka.
Karibu, karibu. Karibu.
Habari za saizi?
Karibu bwana.
Ah, kaka samahani sana.
Bila samahani.
Nilikuwa na shida na wewe, tena ni shida ya muhimu sana.
Shida na mimi? Sina tafuta kwenye simu.
Nikaona kwenye simu itakuwa ni usumbufu. Nimeamua kabisa nije moja kwa moja.
Ah. Sawa.
Karibu kiti.
Asante shem.
Sogeza kiti tuzungumze. Niambie.
Kaka, samahani sana kama nitakukwaza kwa hiki nitakachoenda kuzungumza.
Naam.
Kaka bana, ile hela uliyonigaega ile kipindi nimemaliza. Na hapo nilipo yani unga ndani nimemaliza na miezi nayo imekaribia kuisha. Baba mwenye nyumba naye jana kaja hapo kunikurupua anataka hela yake. Hapa nilipo sina hata hela. Kwa nilikuwa naomba kama ungekuwa na chochote angalau ungenisaidia ili nikaweze kumlipia hata yule mwenye kodi.
Sasa sijajua kama ni jambo la kunikera. Na sijaelewa kwa nini umetanguliza samahani. Wakati mimi mwenyewe ndio niliyekuahidi kuwa nitakusaidia mpaka utakapomaliza masomo. Wewe sasa unaanzia kuniomba. Eti.
Sawa kaka, lakini
Kwanza ipo hivi. Yaani kwa natamani tukae tu hapa wote. Sema tu ndo hivyo tu. Lakini kuhusu mambo ya pesa nini usijali. Sema sasa hapa kuna kiasi kidogo nilikuwa nimebakiza. So itakusukuma kwa siku mbili tatu, alafu niweke mambo yangu sawa, mwenye nyumba nitamtafuta, nitamaliza naye mimi mwenyewe. Wala usiwe na shaka kabisa.
hiyo yote nachukua.
Wewe nenda kahemee mahitaji yako, alafu nyingine nitakutumia hata kwenye simu, sio mbaya. Sawa.
Basi sawa, asante sana kaka.
We fanya hivyo.
Utakuwa umeniokoa sana maana napitia changamoto kubwa sana.
Kawaida tu yani. Unajua kuna wengine yani tumeambiwa kusaidia. Yaani kifupi na mimi mwenyewe yani napenda kusaidia sana. Kwa sababu naamini hata mdogo wangu akiwa karibu na wewe kuhusu mambo ya masomo yani anakuwaga yani Smart sana.
Sawa kaka.
Mwenyewe najivunia uwepo wako karibu na mdogo wangu. Maana unamsaidia vingi sana katika masomo yako. Kwa hiyo usijali sana. Karibu.
Sawa kaka, hapo mimi nimesha kuelewa. Hata hivi sitoshe, sisi tuna ndoto zetu kubwa sana. Tunatamani angalau hata siku moja tuje tupande ndege au tuendeshe ndege kabisa.
Sasa sikia sasa. Katika ndoto zako hizo, na nataka niwe sehemu ya kutimiza ndoto zako. Sijui unanielewa?
Ndio kaka, nitashukuru sana.
Kwa hiyo usijali sana.
Naona kama uwepo wako yani na enjoy sana, naona kama wazazi wangu wako karibu ya.
Usijali bwana Junior.
Sawa.
Usijali.
Ngoja mimi niende nikahemeheme huko maana niko mwenyewe tu hapo nyumbani. Haya.
Basi sawa.
Sawa.
Sisi tupo.
Haya.
Karibu na siku nyingine, karibu.
Mume wangu, naomba nimsindikize mgeni.
Sawa.
Ashe mtende.
Mbona umesimama sasa?
Unajua kwa nini nimekufuata huku?
Ndio, si ulikuwa unanisindikiza au?
Ulikuwa unanisindikiza, nikusindikiza wewe mimi. Sikiliza wewe. Mume wangu sio kituo cha watoto yatima cha kusaidia watu, sawa? Naomba hiyo pesa. Changamka.
Shem jamani.
Nimekwambia naomba pesa yangu.
Sina hata unga ndani.
Wewe takuchakaza hiyo sura yako. Naomba hiyo pesa nyingine.
Shem si hiyo.
Naomba pesa nyingine. Tulia. Mesha nini?
Usipofunzwa kwenu vizuri na kwenye ndoa mbono tavuruga. Hamtunzi hata mume wake, yuko bize na mambo yake, na wifi yake kutokuria, na shuleni kamzuia, uganga uchawi anajivunia, atafunzwa na dunia. Wakija ndugu wa mume wake, vituko vingi anawafanyia, wakija ndugu zake yeye wezamina na wachangamkia. Oh, mwanamke katili, oh, kamroga mume wake na wifi yake ana amani, kila kukicha kwake kilio. Mke katili, una roho gani? Una heshima hata kwa mmeo? Badilika mwanamke katili.